Shilole ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anajishughulisha pia na biashara nyingine nje ya muziki na tunafahamu hivyo, na amekuwa akipambana sana kwenye issue tofauti tofauti ambazo zinamuingizia kipato nje ya sanaa yake ambayo anaifanya. Na mara moja sana wote tunamuona akiachia kazi, sio vile ambavyo tunafahamu. Mara ya kwanza of course kazi yake mwaka huu ni hii hapa Pindua Meza, hajatoa tena kazi nyingine mpaka hivi sasa, ukiachana na ile kazi ambayo alifanya remix na msanii kutokea Mbeya yule Baddest 47. So hii ni kazi nyingine pia kama mbili hivi. So amekuwa sio sana kwenye muziki, so anajishughulisha zaidi na biashara zake ambazo anazifanya. Ukiacha hivyo ana biashara yake ya kuuza chakula na vitu kama hivyo. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba wasanii wa muziki wa Bongo Flava maisha yao tunayaona mitandaoni, sio ambavyo vile ambavyo mashabiki wanadhani, kwa sababu hata Master J amewahi kuzungumza na kusema kwamba siku wasanii wa kike wakihitaji kuzungumza ukweli, basi nadhani watu wengi watapata kile ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa sababu kuna siri kubwa sana nyuma ya kile ambacho tunakiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii, na sio wa kike tu, hadi wa kiume. Kuna siri kubwa sana ambayo hatuijui, lakini siku akiamua kuitoa hadharani na kuizungumza, basi huenda tukapata mambo mengi zaidi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Huyo ni Master J. Lakini pia kwa Shilole, yeye anasema kabisa kwamba wasanii wa muziki wana maisha magumu sana, yani ni wachache sana ambao wanafaidi muziki hapa Tanzania kwa hivi sasa, ni wachache sana, lakini wengi wao maisha yao ni magumu, wana fake kwenye mitandao ya kijamii, hawaishi maisha ya real, hawaoneshi maisha real ambayo wanaishi. Mwisho wa siku wakihitaji msaada wanashindwa kutokana na kwamba jinsi ambavyo wanajionyesha kwenye mitandao ndivyo ambavyo watu wanapata kwamba huyu msanii ana hela na vitu kama hivyo. Hayo ni maoni ya Shilole na utapata nafasi pia kumsikiliza, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Vanessa Mdee hivi majuzi kati alitangaza kuacha muziki kwa sababu muziki ni ushetani. Hiyo ni kwa maana yake, na ikawa ni story kubwa sana kwenye mitandao na watu wakaja kujiuliza maswali mengi, muziki una ushetani gani? Ni kitu gani ambacho kipo kinaendelea kwenye muziki? Maybe hatukifahamu. Vanessa alisaidia kuzungumza kwa sababu kuna watu wengine pia walikuwa hawajawahi kuzungumza na wamekaa nalo moyoni, na wasanii wa kike wengi ukiwauliza wanakuambia kweli kwenye muziki kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea vinawakumba wao, na ndio maana sometimes wanakuwa wanakaa kimya sana kwenye industry ya muziki. Mimi nakupa nafasi ya kumsikiliza Shilole then tunarudi.
Ambacho kimejificha ni kwamba wasanii wa kibongo wanaishi maisha magumu sana ambayo tunashindwa kuyazungumzia kwa undani, lakini tunahitaji sana kuwa wawazi ili kuweza kusaidiwa katika mambo mengine ambayo wanakuwa wanatushinda sana. Kiukweli tusiseme muziki wa kibongo una pesa, bado kwa wachache sana.
Nadhani umemsikiliza Shilole vizuri kabisa. Una kipi cha kuniambia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na game ya muziki? Kitu gani unadhani kinawakuta wasanii wengi ama kitu gani kinasababisha wasanii ku fake life kwenye mitandao ya kijamii? So for the brave, that's my name. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.